Asante Mheshimiwa Msukuma, jiandae Mheshimiwa Lulida, jiandae Mheshimiwa Engineer Samuel.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Kwanza nianze kwa kuipongeza serikali, mawaziri tunaofanya nao kazi, waziri wa nishati na waziri wa madini, kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya, tunaona mabadiliko. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa kuchangia upande wa madini kwa sababu mimi natoka sehemu yenye madini. Namshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa mawazo yake aliyokuja nayo ya kuweza kuonyesha nia ya kuipima Tanzania 2030, Tanzania yote iwe imekamilika kupimwa. Ni jambo zuri sana. Toka tumepata uhuru ni 16% tu ambayo tulikuwa tumeipima ili kuweza kutambua madini yetu yako wapi. Kwa hiyo ninachoomba wizara na serikali iweke nguvu katika kupima maeneo yote ya Tanzania ili wale wachimbaji wadogo na wachimbaji wakubwa wanapokuja waweze kujua ni sehemu gani wanaenda kuwekeza ili wasipate hasara na sisi serikali tuendelee kupata madhuhuri makubwa. Lakini la pili, nataka kutoa ushauri kwenye wizara hii upande wa STAMICO. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, mara zote nimekuwa nikitoa ushauri kwamba ni mara chache sana serikali kufanikiwa upande wa biashara. Tumekuwa na shirika la STAMICO muda mrefu sana limeingia hasara. Na sisi wajumbe tuliokuwemo muda mrefu kwenye hii kamati tulishafika mpaka kupendekeza STAMICO iondolewe. Lakini tunamshukuru MD mpya alipokuja amefanya kazi nzuri kwa wakati wake. STAMICO imefanya kazi nzuri, tumeenda tumepanda mpaka tumeanza sasa na kuwa na mitambo ya kudrili wenyewe. Sasa tatizo letu serikalini, unapokuwa umepata sehemu ambayo ni taaluma yako kwenye kudrili, kufanya exploration na mambo mengine, tumeanza tamaa ya kushika kila kona. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, nina uhakika kabisa kama bunge hili tutakuwemo kipindi kijacho, tutakuja kujadili. STAMICO inapata faida nzuri sana kwenye kuchoronga, inapata faida nzuri kwenye dhahabu, lakini imeanza kuwekeza vitu vichache vichache ambavyo ndo haya haya masababu yaliyosababisha hata STAMICO zamani ikaingia kwenye migogoro. Mfano, tumeanza kufunga sijui klasha la kusaga kokoto. Unafunga klasha la kusaga kokoto, huna connection na sehemu yoyote utakapouza kokoto. Serikali yenyewe inanunua kokoto mtaani kwa watu wengine. Tuna miradi mikubwa ya viwanja, tuna miradi mikubwa ya majengo. Kokoto zote na sehemu zote hizi serikali inaenda kununua kwa private sector. Halafu wewe unafunga kokoto unafunga crusher sehemu ambayo unategemea kuuza kwenye majumba ya watu. Hii sio biashara, na mwisho wa siku tunakuja kuuza. Tulikuwa na crusher kama hilo hilo pale pale na lilikaa mpaka likapigwa mnada bila kufanya kazi. Ninashauri sana serikali kwenye sehemu ya biashara iachie private sector, na ninaomba, tunayo mifano mingi. Sasa tunaenda kuanza kuuza mikaa ya mawe. Yaani shirika linaanza kufungua duka la kuuza mkaa wa shilingi 1000. Na lenyewe upande wa kuuza mikaa kuna mkurugenzi, kuna manunuzi, mkaa wa kupima wa mafungu. Mheshimiwa Naibu Spika, niombe sana na nimuombe Mheshimiwa Waziri, katika kama kuna sehemu unaenda kutumbukia, ni kuruhusu STAMICO uende kufanya biashara. Unaanza kuuza sijui kaboni, kuuza sijui vilipuzi. Huku mtaani sisi vilipuzi mheshimiwa tunauziana kienyeji, hamna ofisa manunuzi, hamna MD, hamna nani, unaambiwa chukua utauza, utalipa ukiuza. Sasa haya mambo ukiweka kwenye shirika la serikali, ninaamini kabisa tunaenda kutumbukia na serikali itaingia hasara. Kwa hiyo niwaombe mheshimiwa, tusimame kwenye kazi ya kuchoronga. Watanzania wachimbaji wadogo tunahitaji kupata taarifa, tustiki kwenye kuchoronga na kufanya hiyo kazi ya uchimbaji, tuache kuingia kwenye biashara, tuachie private sector zifanye kazi hizo za biashara. Swala lingine ninazungumza swala la vigingi kwa waziri wa madini. Tumekuwa na tume nyingi sana, mawaziri wote wamepita pale, tume ya Muhongo, tume ya Kairuki, tume ya Karemani, tume ya Biteko, tume ya Mavunde. Sasa Mavunde ulianza vizuri sana Mheshimiwa Waziri, nikuombe watu wetu kule sasa tunaenda uchaguzi, hatuelewi, labda sasa ikiferi na ya kwako iundwe tume ya Msukuma. Najua ya kwangu haitachukua wiki mbili, tutamalizana nao ili haiwezekani. Watanzania wa Geita wamekaa toka 99 Watu wamewekewa vigingi, unafika mwishoni unaambiwa sisi hatuna shida na hili eneo. Ingekuwa kwa wazungu kweli watu tumeshindwa kujenga, tunakaa kwenye hatihati miaka yote, tume na tume mmeshindwa kutoa maamuzi. Sasa nadhani Mheshimiwa Spika, hii ni iwe la mwisho kuzungumza. Ulianza vizuri sana Mheshimiwa Waziri. Angalia ukiferi itakuja tume ya Msukuma. Sina maana nachukua uwaziri, ila mimi nitaunda tume yangu ya Msukuma, inaenda kienyeji, tutamalizana nayo, mtakuja kule kutakuwa kumeshatokea matukio. Nikuombe sana, fikeni mahala mtusaidie, nifike mwisho watu wapate haki yao na mgodi usitutawale kuvunja sheria za Tanzania. Sheria ziko wazi, mnashindwa kutoa maamuzi, tunabaki kuwa mbayuwayu kila siku. Mheshimiwa Waziri wa Madini, swala la CSR. CSR nimelia humu kila siku. Yaani inawezekanaje serikali inajenga majengo 7 kwa milioni 500, mgodi unajenga jengo moja kwa milioni 500, na mkija mko bize bize, njoni mkague tuwaonyeshe. Unakuja kusomea humu tumeshajengewa miradi ya bilioni 25, iko wapi? Twende mtu akatuonyeshe iko wapi hiyo miradi. Tunajengewa miradi ya takwimu. Tuna CSR ya mwaka 22 haikufanya kazi bilioni 4.3, mpaka tumekuja CSR ya 23 haikufanya kazi, tumekuja kuwa na bilioni 8.6. Leo tumemaliza mwaka jana mwezi wa 12 tuna bilioni 8.6 hatujatumia hata shilingi. Sasa hii Mheshimiwa Waziri, na wewe ni kijana na ni mbunge wangu hapa Dodoma, sidhani kama hili swala litakushinda. Wewe ni mwanasheria na mimi ni msaidizi wako kule Geita, daktari. Tunaferi wapi? Tunaferi wapi? Miradi ya mabilioni ambayo ingeweza kuisaidia serikali haina mkaguzi, halafu inakuja kuletewa special, inakuja kuletewa CAG. CAG akikagua anatupatia sisi hati chafu, wakati kwenye kanuni mmeweka sisi mnatuita oversee. Nyie mnaoangalia moja kwa moja na kutunga hizo kanuni, njoni basi mkague. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, kwa kweli sidhani kama hili swala litakushinda. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, swala la wachimbaji wadogo tunategemea sana swala la STAMICO. Tumenunua mitambo, isiwe mitambo ya kupigia picha. Tunahitaji mitambo iende ikasaidia wachimbaji wadogo kama mlivyomsomea Mheshimiwa Rais taarifa pale. Wachimbaji wadogo tunataka kuwa na ripoti, tuache mambo ya kumaliza kuku kutafuta maeneo ya kuchimba. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la nachangia kwenye nishati. Mheshimiwa Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nikuombe sana. Kuna vitu ukifikiria sisi kibiashara unajiuliza, sijui wenzetu wasomi huwa mnafikiriaje. Huku mikoani mmeweka mameneja, mmeweka wakurugenzi, mmeweka sijui wanunuzi, lakini kule ukiungua hata waya kununua mpaka Dar es Salaam. Sasa kule wale mmewaweka wa kazi gani? Kwa nini msigatue madaraka ya mambo yakafanyika mikoani? Kwa sababu kila mkoa una mameneja, una wakurugenzi, una taasisi nzima na magari yamejaa pale, wote wamekaa kusaini manunuzi mpaka yaende Dar es Salaam. Ndio mnasababisha kujaza ula rushwa pale kwenye ofisi yako ya TANESCO. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, katua madaraka haya, mambo mengine vikombe, gurori tununulie mikoani, haya mambo yaende spidi, kwa sababu tuna makusanyo yetu. Rudisha mamlaka mikoani, vinginevyo hatuna sababu ya kuwa na wakurugenzi. Tuwe na kompyuta mbili na mtu wa customer care na mtu wa kuripoti matukio. Ofisi ibaki makao makuu. Kwa nini unarundika watu ambao hawana kazi, wana kazi ya kuandika na kupeleka madokezo hayajibiki? Ndio unasababisha ukiritimba, ubirokrasi hapo. Ukienda TANESCO unaomba transformer moja miezi 6. Mheshimiwa Spika, nilikuwa nashauri sana upande wa TANESCO, kwa kweli lazima pafanyiwe maboresho na muwekeze kwenye zile miradi. Kwa mfano, nakupa mfano wa Geita. Sisi tunapokea umeme kutoka Rusumo, lakini kutoka Rusumo mpaka Mpomvu Geita, mimi sijasomea umeme, hakuna sehemu ya kupoza umeme. Likianguka tawi tu likakata umeme, inatoka Geita yote, Sengerema, Kahama. Sasa wasomi mnaferi wapi? Kwa nini msiwe na hotena sana sana? Tunawaambia hamtusikilizi. Mheshimiwa Waziri, Tan Oil ndo haya haya mambo nawaambia ya biashara. Aliyokuwemo kwenye kamati enzi zile nilikataa mimi Tan Oil kuwarundikia hela kwenda kufanya biashara. Tumeweka bilioni 100 kwa mwaka mmoja, zimebaki 25 sijui 30. Halafu nawaona mmezungusha mabati kila siku, kila sehemu, vituo vipya Tan Oil mmetu bilioni 25 hasara kwa mwaka mmoja. Sasa Si afadhali vile vituo muwape private sector afanye biashara? Mheshimiwa, niwaombe sana serikali, private sector ndo zimeumbwa kwa ajili ya biashara humu kwenye procurement, manunuzi ya afisa, hamtaweza, mtaingia hasara.
Asante Mheshimiwa Msukuma, muda wako umekwisha.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana.